Yes. Nipo Kisemvule stendi hapa, kutoka barabara kubwa ya lami hapa Kisemvule stendi ni kama mita 100 hivi. Dakika 2 ukiamua kutembea kwa mwendo miguu kufika hapa kwenye mjengo wetu hapa. Hii nyumba inauzwa dau wangu. Nyumba inauzwa ya kisasa kabisa, ni mpya, haijawahi kukaliwa, haijawahi kuguswa. Ndani kuna mlinzi tu ambaye analinda mazingira ya nyumba. Nyumba mwenyewe anauza bei poa kabisa, milioni 55 tu. Nyumba ya kisasa kabisa anauza milioni 55. Nyumba iko jirani kabisa na ofisi ya Dawasco. Inauzwa milioni 55 mdau wangu, bei poa kabisa, nyumba mpya kabisa mdau wangu. Ngoja nikuingize mazingira ndani uangalie mazingira. Na nini ndo barabara hii hapa inayotoka kwenye lami hapo inakuja hapa kwenye nyumba. Yes, nipo mazingira ndani mdau wangu. Nyumba yetu ndio hapa, nyumba ni mpya kabisa. Inauzwa bei poa milioni 55. Eneo lake na square mita 400 na dokumenti ya mauziano ofisi ya serikali ya mtaa. Nyumba yote iko ndani ya fence kama inavyoonekana mdau wangu, nyumba yote iko ndani ya fence. Ukiwa na gari ndogo kama tatu ama nne zinaingia ndani bila shida yote. Space yake ndio hapa, ina full paving za kisasa. Tiles kama unavyoona imenakishwa vizuri kabisa. Nyumba ni kali sana mdau wangu. Bei poa kabisa milioni 55. Kama utakuwa ukilipa milioni 55 unamaliziwa na aluminium windows, unamaliziwa na aluminium, unawekewa na milango ya panel ya mninga ama ya mkongo. Kitipa 55. Kama utakuwa na mapungufu basi baadhi ya vitu utavikosa mdau wangu. Utakubaliana zaidi na mwenyewe mwenye nyumba. Mzigo wetu ndio hapa huu. Ipo Kisemvule stendi hapa mita 100 kutoka barabara kubwa lami, kutoka stendi ya Kisemvule ni mita 100 tu mdau wangu. Mzigo ndo huu, bei poa, milioni 55 tu, unamaliziwa na vioo vya madirisha. Ukilipa 55 unamaliziwa na vioo vya madirisha hivi hapa. Eneo lake na square mita 400. Dokumenti zake za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa. Nyumba yetu ni mpya kabisa ya kisasa mdau wangu. Naona kitu huku ndo pembezoni mwa nyumba. Space yetu ndo hiyo. Kuna gari ndogo kama STST Aria inaingia tatu bila shida yoyote mdau wangu. Mazingira ya nyumba ndio hiyo. Acha niingie ndani kuonesha mazingira ya ndani. Yes. Niko ndani ya nyumba hii. Ndio sitting room yetu mdau wangu. Hii ndio sitting room yetu, imenakishiwa vizuri. Tiles zake za chini ndio hizi hapo. Gypsum mzuri, gypsum board. Hii hapa ndo dining yetu room. Dining room hii hapa. Hii hapa ndo corridor kubwa tu pana. Naona hili hapa ndo jiko letu. Jiko letu kubwa hapa, unaweka kuka ile pale, gas cooker. Hapa ndo sehemu kuweka kama kabati. Hii store hapa store mdau wangu. Store yetu kubwa, unaweka viroba vya unga, michele michele nini humo. Ndio hii mdau wangu nyumba yetu ya hapa Kisemvule stendi, mita 100 tu kutoka barabara kubwa lami. Yaani ukishuka kwenye gari unatembea dakika 2 tu unafika hapa site. Ndio mzigo wetu. Kwa bei poa kabisa milioni 55. Ukilipa 55 unamaliziwa aluminium window dirishani. Nyumba yote ina full tiles. Nyumba yote ina full tiles. Vyumba vitatu, master bedroom na dining. Hii ndo master yetu hii. Bado kuweka choo kile pale cha kukaa. Unaona ina master hii. Vyumba vyote ni master. Vyumba vitatu vyote self, vyote vina choo, kila chumba kina choo ndani. Kila chumba kina choo. Vyumba vitatu vya kulala, kila chumba kina choo. Yes. Audio. Shwari. Ona kila chumba kina choo, vyumba vitatu vya kulala, kila chumba kina choo ndani. Naona hii nyumba ni ya kisasa kabisa mdau wangu. Bei poa kabisa, bei ya mauzo, bei poa kabisa, milioni 55. Unawekewa na aluminium window, madirisha vioo. Nyumba iko Kisemvule hapa stendi, nyumba mpya kabisa, haijawahi kukaliwa.
Na dokumenti za mauziano ofisi ya serikali ya mtaa. Eneo lake lina square mita 400. Fika site mdau wangu hapa, uje kukagua nyumba hii. Nyumba ni nzuri sana. Asante.